Asanteni sana Wakenya wazalendo, tena tunawakaribisha tena mara nyingine kuhusu hii majibishano kati ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na the former MP ama the former deputy wa baba Raila Amolo Odinga, Bi Martha Karua Wangari. Kuna kitu lazima tukubaliane ya kwamba mambo lazima tuweke bayana ya kwamba Central Kenya tuko na chama moja ambayo inaitwa Jubilee. Kamwene hizo ni takataka, hizo ni ujinga, hizo ni kumbafu ya hali ya juu. So Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Bi Martha Karua, mkianza kujibishana kama watoto wadogo ni kama kuna shida kwa akili yenu. Mambo ya Kamwene hizo ni chama cha watoto. Central Kenya tuko na chama ya baba yangu Uhuru Kenyatta ambayo inaitwa Jubilee. Apate hiyo Kamwene, hiyo ni chama ya Martha Karua. Martha Karua ameshindwa kukua governor almost 10 years akitafuta, akilalamika ya kwamba ameibiwa. Sasa pia aibe. Kama walikataza Raila Odinga kukuwa president 2007, kwa nini ango sasa pia angekwama? So hii mambo yake ya Kamwene apeleke kwa nyumba yake. Hiyo Kamwene hatujui Central Kenya. Kalonzo pia we kama unataka Kamwene we unapewa, wewe unaweza tengeneza sasa Kamwene yako kule Ukambani. So lazima tukuwe na viongozi machua. Sasa tunaongea kwa sababu mambo ya CDF haipo. Tunafaa kuongea kuhusu mambo ya masomo na hii mambo ya gharama ya maisha. So mtu akuja kujibishana mambo ya Kamwene au ni viongozi ndio kwa akili yao ni ndogo. Bila kuomba msamaha kwa mtu yote. Kwa sababu mtu anakuambia Kamwene. Hiyo Kamwene anataka kwenda wapi? Hii mambo ya binafsi ya Martha Karua anafikiria kwamba hatuna chama ya Wakikuyu ambao unataka kutuambia. Wakikuyu kwanza, wewe unaweza kuleta Wakikuyu ya Wakikuyu wangapi? Kama umeshindwa kukua governor hizi siku zote kuzunguka. So chama ambayo inaitwa Kamwene hiyo ni ya Martha Karua binafsi. Central Kenya tunajua ya kwamba tuko na chama ambayo inaitwa Jubilee chini cha Uhuru Kenyatta, the former president, my father, mtoto wa Mama Ngina. Kalonzo Musyoka, wewe endelea kujibishana na Martha Karua kwa sababu hiyo ndio rika yako. Haujafika kiwango ambayo nitakana ufike kama Stephen Kalonzo Musyoka. Wacha niache hao. Nimesikia Kalonzo akisema kwamba 2024 2027 ako katika kwenye kinyang'anyiro ambapo anataka kung'ang'ana na William Ruto. Watu wa Azimio, kama mnataka kuoshwa na William Ruto tena saa 12 asubuhi, mjaribu kuleta Kalonzo Musyoka. Mtajua mjui. Huyu Kalonzo Musyoka mtajia kuna bunge ngapi? Wabunge 16. Huyu ndio mtu anataka kusimama presidential candidate. Si hata mimi pia nisimame kama ni mambo ya kusimama kiti ya president. Mandugu yangu, farasi ni wawili. Kama baba simami, Maina Njenga anasimama kwa debe. Na kama sio Maina Njenga, Ali Hassan Joho. Full stop. Hiyo hao wengine wote ni takataka. Mimi siwezi mpigia Kalonzo kura na siwezi mfanyia campaign. Hadi ile siku Kalonzo ata explain ya kwamba mbona waliibia Raila Amolo Odinga 2007. Lazima tu explainia kwamba ni nini hakukuwa naona 2007 ambayo leo anataka kusapotiwa. So Mr. Kalonzo, utakuwa na kazi ngumu. Mambo ya kukuwa president hapa Kenya sahau na sahau kabisa. Hakuna mahali unaenda. Na hiyo tuta make sure ya kwamba hata baba akikuondosha kwamba ukuwe president, tutampigia, afadhali tumpigie William Ruto kwa sababu ali back baba 2007. Hatuwezi piga kura mahali ambapo tunaambia kupiga. Hii Kenya inataka kuna bana inaitwa revolution. Revolution without Raila Amolo Odinga inaweza letwa na Ali Hassan Joho. Kama sio Ali Hassan Joho inaweza letwa na Maina Njenga. So hao wengine wote aende wacheze kwa milango ya mama yao. We are believe kama sio baba iletwe Ali Hassan Joho. Kama sio Ali Hassan Joho tuletee Maina Njenga. So Stephen Kalonzo Musyoka, mimi kuunga kwako kuwe president sioni mahali vile utakuwa president. Kwa sababu wewe ni mzigo, kitu ya kwanza. Number 1, hauna pesa. Number 2, hauna influence. Number 3, upendi wa mama. Number 4, upendi vijana. So hakuna vile unaweza kuwa president ya hii jamhuri. So endelea kujificha Karen, utajificha hadi ukue mzee. Hakuna vile Kalonzo atakuwa president hapa Kenya. So Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, the reality ambayo iko kwa ground ya kwamba sahau mambo ya presidency, sahau. Sahau kabisa jinsi mtoto anasahau matiti ya mama yake. Hiyo sahau. Sahau kwa sababu there's no way utaniconvince ya kwamba ati Kalonzo leo hii anaweza toa William Ruto kwa njia gani? Ni criteria gani Kalonzo Musyoka atatumia kutoa William Samoei Arap Ruto kwa kiti? Mandugu zangu watu wa Azimio, kuna vitu huwezi leta katika hii kwa meza. Mkijaribu na Stephen Kalonzo Musyoka, msabie William Ruto miaka 10 clean anakuwa president, hata kama hata hakuna haja kuiba. Anaanzia wapi? Ni njia gani Kalonzo ataanza kushinda Uhuru nani, William Ruto? Atashinda njia gani? So Kalonzo Musyoka ni wale watu wa kusukuma, ni mzigo. Mimi nitaita mzigo. Ni mzigo. Tuletee Kalonzo asimame kama president. Tumpigie campaign, tumpe pesa, tumpe tena kiti. Alafu ni nini ata achieve ambayo Raila Odinga ameshindwa kwa achieve?
So kitu ambayo Raila Odinga ameshindwa kwa chief, Kalonzo atakuja kwa chief na njia gani? Kalonzo Nairobi akona wabunge wapi? Mbunge moja. Kalonzo Musyoka huu Mombasa kuna wabunge ngapi? Hana mbunge. Kalonzo Musyoka huu Central Kenya kuna wabunge ngapi? Hana. So huyu mtu ukimleta kama kuwe presidential candidate ni kwa njia gani ama mnatumia njia gani ndiye akuwe president? Mandugu zetu sio kabila. Lakini afadhali mnitajie Johnson Muthama lakini kuliko mtajie Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka utakuwa kwa siasa kama una support wengine hadi ile siku Yesu itarudi. Wewe utakuwa mtu ambaye ana support wengine, lakini mambo ya president Kalonzo sahau. Unge support Kibaki 2007, leo hii tungekuwa tumehesabu ya kwamba unaweza kuwa president. Nataka niwatajie Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, hao ni watu hawezi kuwa president hapa Kenya kwa njia yoyote. President anataka mtu kama William Ruto, Maina Njenga, Ali Hassan Joho, Simba Arati, Ledama Olekina. Wao ndio watu wanaweza kuwa president hapa Kenya, kwa sababu ukiangalia tabia yako na William Ruto ni the same. So Kenya nataka mtu ambaye ako na influence, anajua kupiga hesabu yake. So Kalonzo Musyoka hawezi shinda William Ruto, ndugu yangu. Mkitaka Ruto kule miaka 10 clean, mlete Kalonzo. Huyo Ruto anarudi 10 clean without hata kusweat. Kuja hakuna jinsi Ruto atang'ang'ana na Kalonzo njia gani? Kutafuta kura wapi? Mtu ambaye Nairobi ako na mbunge moja. Kama sio Kambani, Kalonzo hana mbunge mahali popote. Alafu nataka kuambia kwamba mlete Kalonzo ati atashinda William Ruto. My friend, hizo ni vitu iwezekani. The only problem hapa, kama unataka kushinda, mtoe hiyo Kalonzo, muweke kando, wekeni leteni Ledama Olekina, ama mlete Ali Hassan Joho, ama mulete Simba Arati, ama mulete Maina Njenga. So mambo kututajia Kalonzo kukuwa president, hiyo msahau jinsi mtoto anasahau matiti ya mama yake. Hakuna mahali Kalonzo anaweza kuwa president hapa Kenya. Aidha apende asipende, hiyo ni ukweli. Itakuwa uchungu kweli, lakini ni ukweli ya kwamba jamii wa Kamba, hiyo ni ukweli. So mnaweza leta mtu mwingine, lakini mambo ya Kalonzo hiyo msahau. Mandugu yangu hawezi kuwa president, hawezi kwa njia yoyote. Aendelee kubishana Martha Karua kamwene sijui kamwene, hiyo ndio kiwango yake. Hatuwezi support Kalonzo Musyoka. Mimi kama vijana hatuwezi. Hayo ndio maoni yangu.